Anza mazoezi ya kujipanga. Anza kuombea. Chumba changu cha kulala kitakuwa ni amani. Chumba changu cha kulala hakitakuwa lango la vita. Chumba changu cha kulala hakitakuwa ni mahali pa kupigwa pisipisi. Chumba changu cha kulala nitalala na mume wangu usingizi kama wa mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu mume wangu hatakuwa na wake wengi, nikawe mimi, ila kwanza nikawe mnyenyekevu, nikawe na mdomo wa staha, nikawe mtiifu. Usiingie huko kwa kuwa niliomba kwamba nipate, uanze wewe ndio kuwa mkorofi, utatolewa humo, na ukija hapa nitakupima vipi. Huyu mmoja mbili tunamwambia baba, amua, sisi tutakusikiliza. Mkawe watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni kuwa na hakika. Badilisha mtazamo. Kesho yako inategemea leo yako. Leo ukiamua kwamba kesho mimi niwe mtu fulani, niwe jambazi, imeamuliwa na leo. Kwa hiyo kesho yako inategemea leo yako. Badilisha mtazamo wa kesho yako. Badilisha mtazamo. Badilisha. Nilikuwa nikiulizwa swali moja ninatukana matusi. Badilisha kinywa chako, badala ya kutukana matusi, kesho uwe mtu mwingine. Alafu ondokeni kwenye mambo ya kutukana tukana, hata kama mnatania, utaenda nayo hiyo tabia itakomaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tabia sio nzuri, yaani ya kukatukana hata katoto. Hata jana mimi niliogopa mno. Nani alitukanwa hapa kama utani, la mimi niliogopa. Maana mimi sijazoea. Nisikia tu nyoko. Nisema Mungu nisaidie. Ila angekuwa huyu dada yangu kabisa wa damu ningemwasha nini? Kofi. Wewe usitukane, sawa? Usimrudishie mtu. Tusiwe wepesi hata watoto kuwatukana. Tunapanda mbegu isiyokuwa na nini? Na faida njema. Tunapanda mbegu kwa kuwatukana watoto, pumbavu, shenji, tombanele, si nani wewe, si nini. Tunatengeneza watoto watakuja kutukana watu, alafu itakuja kuwa ni aibu. Ligwa Justine na unga dogela kango na kuigwa rushiko. Badilika. Eha na wewe tatu na rekodi. Abeta mama wakase na rekodi. Acha. Tubadilike, mtazamo mpya, hatua mpya, hatua mpya. Kuna kesi ndani ya nyumba, kaeni ndani mzungumze. Msiwape watu nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Msiwape watu nafasi, badilika. Kesi zenu za watu wawili msiziweke hadharani. Watu walipo wawili lazima vitokee vya kutokea, ila msivipe nafasi. Zaidi ya yote muombe, badilisheni mtazamo. Sema Bwana Yesu, nahitaji nibadilike, niwe na hekima, kama Sulemani alivyopata hekima katika uamuzi, kwenye kesi, aliamua kwa hekima, hakuropoka.
Bwana Yesu, ninahitaji nibadilike, niwe na hekima kama Sulemani alipopata hekima katika uamuzi, kwenye kesi, aliamua kwa hekima, Hakuropoka.
Baba nisaidie, nisaidie, akili yangu isaidie, igeuke, kutoka kuropoka na kuwa na hekima, kwa jina la Yesu.
Baba naomba unisaidie, nisaidie, akili yangu isaidie, igeuke kutoka kuropoka na kuwa na hekima, Kwa jina la Yesu.
Ewe ubongo wangu Yohana, tulia kwa jina la Yesu, tulia kwa jina la Yesu, usiwe na uamuzi mbaya,
Ewe ubongo wangu tulia kwa jina la Yesu, tulia kwa jina la Yesu, usiwe
Chomoka kwa jina la Yesu.
Chomoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Uamuzi ni mzuri. Ndio maana hata kwenye kanisa kuna mabaraza. Yaani siwezi nikalopoka kutukana mtu mbele ya watu. Cha kwanza nimemdhalilisha. Lazima tumuite pembeni. Hata nyie kwenye uongozi wenu, kwenye kwaya yenu, mtu aliyekosea kaeni uongozi. Tubadilishe mtazamo.
Amen.
Tumuonye. Anapokuwa huko muonyeni kabisa. Maana ni nyie wenyewe yataishia huko. Labda muwe na midomo. Lakini mkimuonya mtu mkiwa mimi naye ninaonya, utakao usikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo na ndoa mtazamo wake ubadilike. Mmekosana ndani ya chumba huko, malizeni. Mkiona imeshindikana, tafuteni mshauri aingilie kati. Usitoke mwanamke ukafunga kitenge chako humu kiunoni sasa ukashika na hapa. Na ngole ngosha pumbafu wewe. Kanungaga kwa nini nini unanuka kwa patu. Na kuvumilia mangapi unaanza na kuanika hapo. Hasira. Kwanza unakojoaga kitandani. Nimekunyamazia tu. Pumbavu wewe. Badilika. Hasira zisikufanye ukachafua kesho yako. Kesho unahitaji kuwa mtu mwingine mzuri, lakini utaiharibu kulingana na leo yako. Madhaifu usiyalete kwenye hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhaifu. Ondoweni uchumi wa kila mtu. Christina, ona uchumi wako. Anajua mume wako kipato chako? Au unakaa mfuko kengine unalijensi ulishalikata lifupi lifupi. Likabutura lile zito lishashona kamfuko kandani. Rose, wewe kipata hela Efraimu anajua. Message zote za kwenye simu anazijua. Unaga. Muondoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoeni. Hili neno huwa linakuja, likija linataka tupone.
Amen.
Huyu yani hana siri, ukimletea hela yani lazima nitaziona. Mpaka kwao walikuwa wanamwambia uleka puli puli wewe. Yaani ule wini wa hela tu nampelekea kwanza mume wangu. Ushenji tu wewe. Lakini wameanza kujifunza kupitia huyu. Kwa sababu wote wanaomwambia ulika puli puli ndoa zinawashinda. Bewe kineshi mwaka hadi mwaka mlehoto. Kwa sababu tumeondoa mipaka, tumeamua kubadilisha mtazamo wa ndoa yetu. Sisi hatuna hela ya Yohana wala hela ya nani, ya Lydia. Ikija ni yetu. Tukisema hii tuiweke kwenye kumtumikia Mungu, tunafanyaje? Tunamtumikia Mungu. Tukisema sasa hii tukanunue boxer, tunanunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoeni mipaka, malango yatafunguliwa ya baraka. Badilisha mtazamo, utafanikiwa. Kingine hichi hapa, badilisheni mtazamo, hii itakuwa ya mwisho. Wanaume sometime huogopa kuweka hela zao wazi, kwa sababu akiweka wazi matumizi yanazidi. Wakikupigia hata wa ukoo, halafu ule mongosha unanuna. Maana kwanza si unajua kesa na 300,000 pale madoko njawe 20,000 unaanza ukabizaga nampa ti nini ile nini upendeleo, Wa kwenu mnatuma, ila wa kwangu kimya. Mnakuwaga wapumbavu. Yaani ugomvi. Badilisha. Zile pesa ni za kwenu, Rosi. Pesa ni za kwenu, sio za familia za wazazi na wenyewe. Sisemi huko hivi, ninatolea kwa au ninatolea kwa huyu mama. Sio mbona anatutolea sisi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipato ni cha kwenu, hakihusiani na nani? Na upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badilisha huo mtazamo, utafanikiwa. Na nyie mnaoenda huko, tutakuja kuwazawadia. Mkibebwa kwa ndoa tutakula mpaka na nyama. Mkibebwa usiku usiku hatutakula nyama, ila nawaombea mbebwe mchana. Bwana Yesu asifiwe. Mbebwe na sisi tunakula hata kanyama jamani, si ndio hivyo? Kakija Kasumani huko ngambie kwanza njoo kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au Kasumani kanakuja, sisi ni Waislamu nini, twende usiku usiku. Kabila mchungaji angekuwa mzuri, hakubadilishi jina, utabakia kuwa Asumani ila uje kanisani. Hata kama hakuna nguvu ya fedha ya ndoa, huwa kuna kubariki nini? Ndoa. Mimi na huyu tulibariki. Anaweza kuja mwingine anaokokaga kwa hivyo. Mwingine yupo anaokoka kwa hivyo, akija akutana na Mungu anatulia. Ila lazima muwe makini, kwa sababu usiolewe na Mkristo alafu ni mtu mbaya.
Mbaya.
Olewa na mwanaume aliye sahihi.
Sahihi.
Sisi hatupo hivyo tena. Maana naweza nikasema oleweni tu hapa hapa, oleweni hapa, kumbe ni magomvi tu hayo mamtu. Kwanza sio mwaminifu, ukaishia kulia. Mfano ni kwa Emmanuel, si unaona kila ananungunika. Maana alikuwa anaambiwaga na mchungaji, huyo hapo binti ni mzuri, huyo unaona kanavyoimba na kwaya, huyo binti mzuri, akifika ndani ni moto. Wa kwanza na wa pili. Ndio maana upate mtu sahihi, sio mwenye nembo ya Ukristo halafu hauishi Ukristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ubadilishe mtazamo. Hatujaja kwa ajili ya kutengeneza mwingine akalie. Tumekuja kutengeneza kwa sababu ni Mungu ametuleta ili mmoja awe na furaha, kila mmoja.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msije mkabweteka mnasubiria Wakristo tu.
Amen. Wakristo.
Inawezekana ni Muislamu lakini anapenda mke na hapendi Waislamu, changamoto yao tu ile, kama huwezi kuolewa na watu wengi kule wanaolewa, ila kwao dini yao inafanyaje?
Inaruhusu.
Na hatuwezi tukawahukumu katika hilo, maana kwao lina amani.
Amen. Amen.
Biblia inasema kila ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Kwa hiyo usikae kuhukumu Uislamu. Yamkini wao ndo wakawa wako sahihi, alafu sisi tukawa hatuko sahihi.
Tuko sahihi.
Kwa hiyo unachohitaji, mabinti zangu, hitajini mtu sahihi. Umenielewa? Mtu sahihi. Kwa hiyo na sisi lazima tubadilishe nini? Mtazamo.
Tazama.
Badilisha mtazamo, utafanikiwa. Wangapi wanachukia kwamba mchungaji anaendelea na kitu ambacho sicho chetu? Tubadilishe, tuanze heri wenye moyo safi watamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.